Mimba ikiwa changa, alafu kuna kipindi ambacho tayari in late pregnancy mimba tayari imekua.
Mm. Okay.
Sawa, alafu kuna wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua.
Mm. Mm.
Na ndugu waandishi, ndugu watangazaji na jamii inayonisikiliza, sababu mojawapo ya vifo vya mama wajawazito ni kutoka damu. Katika sababu kuu tano ambazo zimeainishwa na Shirika la Afya Duniani pamoja na research zilizofanyika, tafiti mbalimbali, kutoka damu kipindi cha ujauzito ni moja ya, nadhani inaongoza kusababisha vifo vya mama wajawazito. Kama ulivyoona, anaweza katoka damu mimba bado changa, anaweza katoka damu mimba ikiwa kubwa, anaweza katoka damu kipindi cha kujifungua na tena baada ya kujifungua, ndo ukijumlisha zote hizo ndo inaongoza kwa kuua mama wajawazito kipindi cha uzazi kwa ujumla. Kwa ni jambo la msingi sana na ni moja ya dalili ambayo kule clinic tunasisitiza sana kwamba mama anapoona kwamba anatoka damu awahi clinic, kwa sababu kuna mawili, either yeye au mtoto, lazima mmoja wapo atakuwa kwenye shida.
Mm.
Lazima mmoja wapo atakuwa kwenye shida.
Mm.
Yeah.
Okay.